Mahakama ya Hakimu Mkazi mkoani Arusha imekubaliana na pingamizi lililowekwa na mawakili wa upande wa utetezi kwenye kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita la kupinga shahidi wa 13 wa upande wa Jamhuri Ramadhan Juma kuwatambua watuhumiwa waliokuwa wanaonekana kwenye CCTV camera videos ambazo zilirekodiwa katika moja ya benki iliyopo kwa Morombo jijini Arusha. Akitoa uamuzi huo mdogo, hakimu anayesikiliza kesi hiyo Dr. Patricia Kisinda amesema mahakama imeangalia kifungu cha sheria ya ushahidi ambapo imeeleza shahidi wa 13 hana mamlaka ya kuongelea kilichopo kwenye CCTV kamera kwa kuwa yeye sio mtaalamu wa masuala hayo. Pingamizi hilo liliwasilishwa mahakamani hapo na wakili wa upande wa utetezi Moses Mahuna la kupinga shahidi huyo kuonyesha vielelezo vya CCTV kamera mahakamani hapo. Shahidi huyo Ramadhani Juma ambaye ni afisa uchunguzi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU alitaka kuwatambua watuhumiwa hao mahakamani ambao walikuwa wakionekana kwenye CCTV kamera ambazo zilirekodi tukio lililotokea katika moja ya benki iliyopo kwa Morombo jijini Arusha. Akiendelea kutoa ushahidi wake mahakamani hii leo akiongozwa na wakili wa upande wa Jamhuri Felix Kwetukia, shahidi huyo Ramadhani Juma amesema katika uchunguzi wake aliwatambua vijana wawili waliokuwa benki ambao ni Enoch Mkeni pamoja na Jackson Macha. Ameeleza kwamba wakati Francis Mroso anaingia benki alikuwa na ulinzi mkali wa vijana wawili wa Sabaya ambao ni Enoch Mkeni na Jackson Macha, huku wengine ambao ni Saidi Kiza, John Odemba wakiwa nje ya benki kuimarisha ulinzi. Amesema kwamba katika uchunguzi huo alibaini Mroso alikabidhiwa fedha hizo na kuzichukua huku akiwa na Jackson Macha na kuziweka kwenye gari iliyokuwa imeegeshwa nje ya benki hiyo. Amesema baada ya watu kuondoka eneo la benki, alibaini Lengai Ole Sabaya alikuwa akiratibu genge la uhalifu kupitia vijana wake ambao ni John Odemba, Nathan Msuya, Jackson Macha, Sylvester Nyegu, Watson Mahomange, Enoch Togolane Mkeni, ambapo walikuwa wakitekeleza jukumu la kuchukua fedha kutoka kwa Mroso kwa maelekezo ya Sabaya. Amedai kwamba alibaini Lengai Ole Sabaya aliomba rushwa milioni 90 kwa mfanyabiashara Francis Mroso kupitia vijana wake, ambapo alibaini hayo kupitia CCTV kamera na maelezo ya meneja wa benki, afisa wa benki aliyemhudumia Mroso, fomu ya kutolea fedha kutoka kwa Mroso ambayo alitoa fedha Januari 22, 2021 pamoja na maelezo ambayo walimhoji Mroso. Kupitia upelelezi wake alibaini kuwepo kwa utakatishaji wa fedha uliofanywa na Lengai Ole Sabaya, ambapo baada ya kupewa fedha hizo na kijana wake Enoch Mkeni majira ya usiku kwenye moja ya hoteli iliyopo Sakina, Sabaya aliwagaia fedha vijana wake wote walioshiriki kwenye zoezi la kuchukua fedha hizo kutoka kwa Francis Mroso. Ameendelea kueleza kwamba wakati Lengai akiwa mkuu wa wilaya ya Hai alitumia cheo chake vibaya kwa kuja katika mkoa wa Arusha akitumia gari ya serikali pamoja na dereva wa serikali na kuomba na kupokea rushwa kutoka kwa Francis Mroso, ambapo hakuwa na kibali kutoka kwa mkuu wake wa kazi ambaye ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Amebaini Sabaya alikuwa na gari ya kifahari aina ya V8 aliyouziwa, na baada ya hapo alifika mkoani Kilimanjaro na kupokelewa na katibu tawala wa mkoa huo, ambapo alibaini Sabaya alikuwa hamheshimu mkuu wake wa mkoa baada ya kukosa nyaraka iliyokuwa inamruhusu kutoka nje ya kituo chake cha kazi. Amesema alipokwenda TRA alibaini kwamba Sabaya alikuwa akimiliki magari matano ikiwemo gari yenye namba za usajili T222 ambayo ndio gari aliyokamatwa nayo Mei 27, 2021 jijini Dar es Salaam. Shahidi huyo hakuweza kuwatambua watuhumiwa hao kwa kwenda kuwashika bega ambao awali wanadaiwa kuonekana kwenye CCTV video, ambapo baada ya pingamizi hilo kutupwa, shahidi huyo aliweza kueleza aliyoyabaini kupitia CCTV kamera ambazo zilionyeshwa ndani ya mahakama hiyo. Hakimu anayesikiliza kesi hiyo Dr. Patricia Kisinda ameahirisha hadi Januari 4, 2022 ambapo shahidi huyo ataendelea kutoa ushahidi wake mahakamani. Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mahakamani, na mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.